Kwa kiongozi huyu ambaye ndio mgeni rasmi katika kongamano hili kuelekea miaka 44 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi.
UWT Mara. Ndugu mwenyekiti wa UWT, ndugu yangu, dada yangu, mdogo wangu Mary Pius Chatanda, makamu mwenyekiti naye amejipa jina anaitwa Mary Shomari, wajumbe wa kamati kuu mlioko hapa, wajumbe wa sekretarieti ya chama chetu, kamati ya utekelezaji ya taifa ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania, washiriki wote wa kongamano hili la aina yake ambalo halijapata kutokea. Kazi yangu ya kwanza ni kuwashukuruni sana, na hasa kuwashukuru kamati ya utekelezaji chini ya uongozi wa mwenyekiti Mary Chatanda kwa kunikaribisha kuja kufungua kongamano hili. Haikuwa rahisi sana mimi kuja, lakini namheshimu sana Mary. Sasa nikasema, nikisema hapana, heshima yangu inashuka kwa Mary na mimi sitaki kuishusha, kwa sababu jana mpaka saa 11 nilikuwa Musoma, na nimetoka Musoma kwa gari mpaka Mwanza, kwa ndege mpaka Dar es Salaam, nikaingia Dar es Salaam saa 8 za usiku, na leo asubuhi natakiwa Dodoma saa 4 asubuhi. Nikasema basi hata kwa ungo nitaenda. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa heshima mlionipa ya kuja kufungua kongamano hili. Pili, nataka niwashukuru sana kwa dua mlizokuwa mnaniombea. Mimi najua mliniombea sana, mliniombea wanachama CCM, UWT, vijana, wazazi na Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa nazipata na simu, tunataka uwe makamu mwenyekiti, nilikuwa na wajibu, omba Mungu ili ndoto zako hizo ziweze kutimia. Ndiyo maana nilipopewa kushukuru mbele ya mkutano mkuu nilisema Mwenyezi Mungu anatenda kupitia kwa wanadamu, na kwamba nguvu ya Mungu na imani ya mwenyekiti wangu Dr. Samia Suluhu Hassan vilipokutana, mimi nikawa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, nikamshukuru na mwenyekiti na wale wajumbe wote waliokuwa wamehusika katika jambo hili. Katika utumishi wangu kwa nafasi hii na kwa historia yangu ya siasa, sijapata kuhutubia mkutano wa wanawake wengi kama nyinyi. Kwa hiyo mmeongeza CV yangu kwamba katika umri wangu na katika uongozi wangu nimewahi kufungua kongamano la wanawake 5,000. Wamejaa kwenye ukumbi na wengine wanasikia kutoka nje. Haijapata kutokea. Pamoja na kupongeza kwa kuleta kongamano kubwa namna hii, lakini napenda kuupongeza uongozi wa UWT Kwamba umefanya kazi kubwa kwa muda mfupi kuleta hamasa kubwa kwa wanawake wa Tanzania. Wala hii si mara yangu ya kwanza kusema, niliwahi kusema katika halmashauri kuu ya taifa kwamba kamati ya utekelezaji ya UWT hata sijui kama ofisini huwa wanafika, maana wako mikoani wakati wote na wanaenda kila mkoa, wanagawana wilaya, wanakwenda mpaka kwenye kata na wanakwenda mpaka kwenye vijiji. Na mimi nataka kuanzia hapo kwa kuwaomba uongozi wote wa UWT uige mfano wa uongozi wa juu wa UWT ili viongozi wa mkoa nao washuke chini, viongozi wa wilaya nao washuke wapi? Chini, viongozi wa kata na matawi waende, hata ikibidi waende nyumba kwa nyumba. Nayasema haya sio kwa sababu ndogo. Wako akina mama wengi sana katika kazi ya familia hawaendagi mkutano, hata ukiwauliza mambo ya nchi hii hawayajui, lakini ninyi ndio mnayajua. Nendeni muwafanye wote wawe wanafunzi wetu, ili wajue kwamba kuna chama kinaitwa CCM ambacho kina historia ya kuwakomboa wanawake wa Tanzania. Sisi wote tulitawaliwa, lakini wakina mama mlitawaliwa zaidi katika Tanzania. Wakati tulikuwa tunatawaliwa na wakoloni na utamaduni wetu mbovu na wenyewe uliwaonea. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ambacho kina miaka 48 kina historia ya ukombozi wa nchi yetu. Huko tulikotoka, wakati wakoloni wanatoka, kulikuwa na wanafunzi 400,000 tu katika idadi ya watu milioni 8 waliokuwepo Tanganyika. Watu 400,000, na kati ya hao wanawake ilikuwa ni 0%. Maana kila ilipokuwa lazima kupeleka mtoto shule, pelekwa mwanaume. Wanawake hawakupelekwa shule, waliambiwa wao waolewe, ndio shughuli yao. Ni vyama vya TANU Afro Shirazi na muungano uliounda CCM ndio umewafanya wanawake wa Tanzania wawe huru kutoka katika mambo hayo. Kabla ya mwaka 1974 bado wasichana wa Tanzania walikuwa hawapati elimu sawa na wavulana. Azimio la Musoma la mwaka 74 la halmashauri kuu ya TANU lilisema tusomeshe watoto wote. Kama wapo wanaokumbuka kitu kinaitwa UPE, Universal Primary Education. Mwalimu alisema kama hakuna madarasa watasoma chini ya mti, lakini lazima wasome. Hapo ndipo mwanzo wa kuwa na wasichana na wavulana sawa katika elimu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimewakomboa wanawake wa Tanzania.
Kwa kiwango kikubwa sana. Leo ukienda katika university, mimi ni mwenyekiti wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, kiko pale Kivukoni na kina tawi kule Bububu Zanzibar. Kila mwaka tukitoa vyeti vya shahada, asta shahada, sasa hivi 62% ni wanawake. Haikuwezekana zamani. Hata chuo kikuu cha Dar es Salaam kulifika wakati ikawa lazima kuweka upendeleo, kwa sababu tofauti zilikuwa kubwa kati ya wanawake na wanaume. Leo wasichana wa Tanzania wanawashinda wavulana wa Tanzania katika ushindi wa mitihani. CCM ni chama cha ukombozi, kimerithi mikoba ya ukombozi kutoka TANU na Afro Shirazi. Kwa hiyo nakuja kufungua kongamano la kina mama, na naye najua mna mada nyingi za kusikiliza, lakini nina mambo ya kuambie. Siku hizi wako watu nje ya Tanzania na wana vibaraka ndani ya Tanzania ambao wanasema CCM mmekaa sana madarakani. Na mimi nawauliza, tulipodai uhuru kwanza mlikuwa wapi? Na nani ambaye tulisaini naye mkataba kwamba tukijitawala takuwepo kwa muda fulani? Nani aliwaambia? Sisi tunaongoza dola kwa idhini ya Watanzania, na Watanzania wakiendelea kutuamini tutaendelea kuongoza dola, na mtu yeyote asituulize kwa nini tunaendelea kuwepo. Wanasema mambo ya ajabu, na wengine ni vibaraka wakubwa, wanakwenda kutuletea utamaduni usioeleweka. Wanasema wanawake waoane kwa wanawake na wanaume waoane kwa wanaume. Hayo mambo yatoka wapi? Na Mungu aliumba watu tofauti kwa kazi tofauti. Ndio maana Rais Museveni aliwaambia wakubwa wa ushoga kwamba akikuta washoga wanaume atawafungia jela na atawatoa kama mwanaume atapata mimba, jambo ambalo haliwezekani. Ni kinyume cha maumbile, ni kinyume cha maumbile yaliyowekwa na nani? Na Mungu. Lakini watu hawa wanatuvuruga, wanavuruga watoto wetu, na nyinyi ndio mama za watoto hao. Msiwaache watoto wetu wa kike na wa kiume wakavurugwa. Wazingatie malezi na muhakikishe nchi yetu inaendelea kuwa nchi bora. Wanataka kuua kizazi, maana mke kwa mke wakioana hawawezi kuzaa, na mume akioa kwa mwanaume akiolewa na mwanaume hawazai. Hapo kuna kizazi kwisha. Wameshindwa kutuondoa, wanataka kutuua, na tunawaambia hatukubaliani na nyinyi. Na wana watu kabisa wako hapo wanasema katiba inasema uhuru, sijui uhuru wa nini, wa faragha. Sasa faragha ya wanaume wawili na wanawake wawili wanafanyia faragha gani? Kwa hiyo tunawaambia waache uhuni. Sisi tuko na nchi yetu, tunataka kuijenga kwa kufuata misingi ambayo tumeachiwa na vyama vilivyotukabidhi kazi. Sasa Hoja ya pili ambayo nataka niiseme hapa ni mchango wa Rais Samia katika maendeleo ya Tanzania. Mama Samia amekuwa rais mwaka 2021 baada ya mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, alipoondoka duniani. Niwaambie ukweli, alipoondoka kulikuwa na wasiwasi kubwa. Wanasema sasa itakuwaje? Wanauliza. Katiba inasema rais akiondoka, anayeapishwa kuwa rais anakuwa nani? Nao wanasema sasa itakuwaje? Jenerali Mabeyo aliwaambia itakuwa ilivyoandikwa. Itakuwa ilivyoandikwa. Haikusema kwamba makamu akiwa mwanamke hawezi kuwa, haikusema. Ilisema makamu, na makamu anaweza kuwa mwanaume, makamu anaweza kuwa mwanamke. Hapo ndipo kulikuwa na watu wanaulizana, hii miradi yote aliyoanzisha Magufuli itasimama, wanasema. Alipoapa Rais Samia alituambia maneno mawili tu, kazi iendelee. Tena maneno mawili, ile ya Magufuli ilikuwa inasema hapa kazi tu, na rais akatuambia haya, hapo kazi tu, lakini sasa kazi iendelee. Na viko miradi mikubwa ambayo aliachiwa. Moja ni bwawa la Nyerere kwa ajili ya kutoa umeme. Wakati anaondoka lilikuwa na 30%. Leo hivi tunavyoongea wanafunga mashine ya mwisho 9. Utekelezaji wake umevuka asilimia iliyokuwa karibu imekaribia. Sasa nawauliza, kazi inaendelea haiendelei? Nauliza tena, kazi inaendelea haiendelei? Mradi mwingine aliyoachiwa ilikuwa ni reli ambayo ilianza kujengwa kutoka Dar es Salaam, ilikuwa haijakamilika kufika Morogoro. Na Rais Samia katika kauli mbiu ya kazi iendelee ameendelea kujenga ile reli. Wale wanaokomea Dodoma nadhani imekomea hapa, imekwisha fika Makutupora. Na nimemuona hapa Kadogosa, ukisikia nasema uongo uniambie, maana huyu bwana ndiye anajenga ile reli kwa niaba ya Samia. Huyu bwana imefika Makutupora. Zile treni za umeme zingeweza kwenda hata leo mpaka Makutupora, maana iko tayari mpaka kule Makutupora ya Singida, kilomita 100 kutoka Dodoma. Kutoka Makutupora kwenda Dodoma kuna mkandarasi anaendelea kujenga. Sehemu nyingine ya reli imeanzia Mwanza kuja Isaka, imefika 60%. Na kutoka Isaka kuna mkandarasi anaiunganisha na Tabora. Tukimpa Samia Suluhu Hassan daktari mitano tena, hiyo reli itafika Kigoma. Mali inaendelea hata kutoka Tabora kwenda Kigoma na mkandarasi, na ninaambiwa imefika 7%. Kuna daraja aliachiwa liko kule Mwanza kubwa, linashindana na madaraja ya Afrika la kuvuka Kigongo Busisi, amesimamia. Baada ya mwezi mmoja au miwili ijayo magari yatapita pale kwenye daraja. Limeshafikia asilimia zaidi ya 90. Sasa nawauliza, kazi na iendelee? Sasa wale wanaosema mkutano mkuu kwa nini ulimpitisha Samia, jibu lao ndio hilo kwamba kazi inafanya nini? Sasa wao wanataka nini? Kama wanafikiri kazi haiendelei, waweke mgombea wao tumuonyeshe njia. Hoja iko wapi? Kama wewe unaye mgombea lete, sisi tutampeleka Samia. Wewe uje na wakwako ambaye hajajenga hata darasa moja, tumsindikize kushindwa vibaya, kwa sababu takwimu zinaongea. Katika afya, Rais Samia amejenga vitu vingi sana kwa miaka 4, na wanufaika wakubwa wa vituo vya afya ni ameshusha vifo vya wakina mama wajawazito kutoka 500 kwa 100,000, sasa tuko kwenye 100. Wakina mama sasa wanapimwa huko huko karibu na wanakoishi. Tena majengo tu ameweka vifaa vya kupimia, ameweka x-ray, ameweka ultrasound. Ukimpima mama mjamzito unajua mtoto atakuwa wa kiume au wa kike, sio kwa ramli, kwa sayansi. Wanufaika wakubwa wa vifaa hivi kina mama ndio walikuwa wanapata matatizo, wanaenda kujifungua, wanajifungua barabarani, hawawezi kufika kwenye vituo vya afya kwa sababu mbali. Leo wanajifungulia kwenye vituo vya afya. Matatizo hayawezi kuisha, maana maendeleo yanazaa matatizo, lakini ukweli wake pale pale. Vifaa hivyo vimesaidia sana. Wakati anaingia madarakani kulikuwa na hospitali 7 za dharura. Kwa miaka 4 amejenga hospitali 116 za dharura nchi nzima. Nauliza, kazi inaendelea haiendelei? Amejenga hospitali 4 za rufani katika mikoa ambayo ilikuwa haina. Amejenga hospitali ya Songwe, amejenga Geita, amejenga Katavi na Simiyu, na anaendelea kukamilisha hospitali ya mkoa wa Mara ya Kwangwa. Na wauliza, kazi inaendelea haiendelei? Siwaambii nyinyi, nawaambia wale wanaotuambia mambo hayaeleweki. Elimu kwa miaka 4 Rais Samia amejenga jumla ya shule 3227 msingi mpya, shule za sekondari mpya amejenga 925. Alafu unatuambia hamna kitu, hamna kitu. Wewe ndio huna kitu.
Ametujengea madarasa mapya shule za msingi, madarasa 26,905 kwa nchi nzima. Amejenga madarasa ya sekondari 34,464 kwa miaka 4. Na madarasa haya tulikuwa tunachangishwa, au uongo? Siku hizi wanachanga kujenga madarasa. Tena wakifunga ndoa binti zetu siku hizi wanaenda kupiga kwenye madarasa ya Samia. Uongo ukweli? Maana yana vioo na yana sakafu ya vigae. Yako kila mtaa, kila kijiji, kila mahali. Hakuna mahali ambapo utaenda ukose mradi unaohusiana na serikali ya Samia, nchi nzima. Maji maelfu ya nini ya miradi inaendelea. Sasa hiyo ni elimu, hiyo ni afya, hayo ni maji, ambayo yote kwa ujumla wake yanawakomboa watu. Maji yanawakomboa kina mama zaidi, maana ndio hawalali, wanaenda kuyapata, na wengine wanasema ndoa zao zinaathirika kwa kufata maji asubuhi. Leo tunapeleka maji katika vijiji vingi sana vya Tanzania, na hiyo kazi inafanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alafu mtu anatuuliza kwa nini mnaendelea lazima mkamate dola? Ala, ngoja tumueleze. Vyama vyetu Afro Shirazi na CCM vina jambo moja kubwa ambayo haiwezi kukoma, ni kuboresha maisha ya Watanzania kupitia elimu, kupitia afya, kupitia kilimo, kupitia viwanda, kujenga barabara. Maana vyote hivyo na reli, vyote hivyo vinasaidia kuboresha maisha ya watu, vinakuza uchumi na watu wanapata ahueni katika maisha yao. Hayo huwezi kuyafanya bila kukamata dola, huwezi. Ndio maana katiba ya CCM inasema ibara ya 5, kazi yetu ni kukamata dola kwa njia ya uchaguzi. Kwanza serikali za mitaa, serikali na dola ya Jamhuri ya Muungano pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katiba inasema. Juzi tumeshinda vibaya sana kwenye serikali za mitaa, na mimi nataka kuwapeni pongezi maalum kwa kazi mliofanya. Sasa wakabaki wanalalama, wewe unajua tumeibiwa. Wewe umeibiwa na nani? Kuna mitaa mingine, kuna vijiji, kuna vitongoji, hata mtu wa chama fulani hayupo. Sasa mnaibiwa mahali ambapo haupo. Unaibiwa na nani? Maana unaweza kuwa unaota kuibiwa, kumbe hamna kitu. Na mimi niliwauliza, mimi nilipiga kura kwenye mtaa wangu naitwa Mbweni pale Dar es Salaam, na nilienda Mwanza kufanya kampeni na nilifuatia matokeo katika wilaya ya Ilemela na Nyamagana. Ilemela walipata viti 12. Sasa kama ni kuiba, si tungeiba vyote? Nyamagana walipata vitatu, ndivyo walivyostahili. Unalipwa ujira kwa kazi yako. Hawakufanya kampeni. Nilienda Mwanza pale nikakuta vijana sita hivi wana baskeli, wana bendera za chama. Ni hawa tu hawa. Hawa sita watembezi watakufa kabla uchaguzi haujafika. Alafu wanashindwa, wanaanza kulalama.
Tumekamata serikali za mitaa. Sasa tunayo kazi moja tu, kukamata dola ya Jamhuri ya Muungano na dola ya Zanzibar. Sasa mwenyekiti Chatanda alikuwa anawaambia hapo, anawasomea azimio, maana mkutano mkuu uliamua baada ya kusikiliza mafanikio makubwa yaliyofanyika Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wakasema kama sisi ndio wateuzi, sasa tunangoja nini? Uchaguzi bado, lakini tunawaambia Watanzania, utakapofika uchaguzi, watakaochukua fomu kwa niaba ya CCM ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na mgombea mwenza wake atakuwa Dr. Emmanuel Nchimbi, na Zanzibar tukasema ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sasa wanalalama, mwingine anasema mmevunja katiba. Tena yuko kwenye video, afu yuko mwenyewe tu anakakofia hivi. Mimi namuuliza, anasema yeye ni daktari. Nasema daktari anasema mmevunja kifungu fulani, hana kifungu anachosema. Nikasema udaktari huu kumbe unaweza ukaupata hata kama hamna kitu. Lakini niwaambie ukweli, utamaduni wa kumwachia mgombea ambaye amefanya kazi vizuri au ameongoza kwa miaka 5 au 4, sio wa Tanzania, sio wa sisi hao. Uchaguzi wa Marekani walimwachia Biden, pamoja na kwamba alikuwa anasahau hata kusahau, lakini mtu wao akasema hawezi kupingwa, na akafanya kura ya maoni bila mtu mwingine, mpaka ilionekana imeshindikana, bado yeye ndiye akasema makamu wangu atachaguliwa. Kwani hao nao ni CCM. Trump alipogombea mara ya kwanza alipingwa, aliposhinda akawa rais kwa miaka 4, alipogombea mara ya pili hakupingwa na watu wa chama chake. Ni utamaduni wa kistaarabu huko dunia nzima. Eti wenyewe wanataka tuchukue mfumo wao wa kutukanana. Maana kuna chama kimoja hapa wamefanya uchaguzi, wametukanana, yani wameongoza kwa matusi katika Afrika ya Mashariki na ya Kati. Hayo ndio wanataka kuleta CCM ili tutukanane kama wao. Tunawaambia hatutukanani ng'o. Hayo matusi waendelee nayo wao. Kama demokrasia ni matusi, hiyo demokrasia itakuwa imeharibika kabisa, imechacha. Kwa hiyo sisi tunasema tumekabidhi, tumekamilisha kazi yetu hii. Uchaguzi bado. Juzi nilihojiwa na watu wanaitwa Wasafi. Nasema mbona mme kampeni? Nikasema hatujaanza. Mbona unapita pita huko unasema? Nikasema tuna testi mitambo tu. Bado. Yaani hapo hapo ni kutesti mitambo tu, itakapofika wakati ndio watajua mambo yanakwendaje. Wanaweza wakatangaza kushindwa kabla hawajateua mgombea. Wanakwenda kwa watu kusema nini? Watu wanapigia kura maslahi yao. Sisi CCM tuna wanachama 12.5 milioni. Nimepewa idadi ya wanachama wa UWT wako 6,132,000. Sasa wanasema tunaiba kura, tuibe na za UWT huku ni za kwetu.
Ukizichanganya zote za kina mama na wanaume wa CCM na wote wakipiga tunashinda. Lakini mtu ambaye kichwani mwake kuna wizi anafanana na hadithi ya marehemu Maswanya. Alisema mtu akizoea kuiba, akikosa cha kuiba anaweka kofia yake mahala alafu anainyemelea. Hiyo ni siasa za kunyemelea tu, hamna kitu. Kwa hiyo ninakuja hapa kuja kuwaomba akina mama wa Tanzania ambao ni jeshi kubwa sana. Labda niwape siri, hakuna watu wanaokipigia kura CCM kuliko wanawake wa Tanzania. Sisi wanaume wakati mwingine tuna matatizo. Ukikaa kwenye mstari unasema ah, ngoja nikaonje nitarudi. Anaweza hata asirudi. Lakini mama na watoto wao wanakaa mgongoni kutwa wanapiga kura. Mimi nawajua, nimeishapigiwa kura mara nyingi sana. Sasa wewe ukiona wanawake wengi namna hii, hao ni viongozi, wanachama wangekuja ingekuwaje? Na hakuna chama kina wanawake wengi namna hii. Kiko wapi? Kile kinaitwa BAWACHA, ukiwaleta hapa ndio wanachama wange wenyewe wanachama, pengine wasingetosha hata. Siku nyingine niliwatania, lakini walishanisamehe. Maana chama chao kile cha fujo, na wakina mama ni wapenda amani. Lakini ukikuta mtu amevaa combat anataka kufanya fujo, huwa hata nyumbani labda ameshindikana. Maana kwa kweli wakina mama ni watu wa amani tu. Inapotokea vita, wao ndio wanaathirika, wao ndio wanaathirika. Ndio maana wanaongoza katika kudai amani. Lakini wao waendelee na combat. Kwa hiyo mimi ningeweza nikasema kwamba UWT ni jeshi kubwa na sisi tunajivunia kuwepo kwenu, kwa sababu tuna hakika mkipiga kura tunashinda. Na mradi wanawake mpo, mkiungana na wananchi wengine wanaume kutoka maeneo mbalimbali, hakuna mtu ataitoa dola mikononi mwa CCM, hawapo. Na sasa tunaandika ilani mpya ambayo itakuwa inazungumza habari ya maisha mmoja mmoja, ili tuondoe vikwazo. Kwa mfano, wakulima tumeanza, Wizara ya Kilimo ina matrekta ya kukodisha kule vijijini ili kuwapunguzia adha ya kutumia majembe ya mkono. Jembe la mkono liwe la kupalilia, lakini wanataka matrekta yao yanakodishwa tena 50% tu wanalipa, wakivuna wanalipa asilimia iliyobaki. Nani kama CCM? Tunawaambia hiyo tena, ninawapa kidogo tu, mambo ni makubwa yatakuja katika ilani inayokuja. Ngoja niache ili wasije wakaijua kabla ya kutoka. Mambo makubwa yanahusu maisha ya watu, ndio kazi ya chama chetu ya kusaidia kuboresha maisha ya watu. Ndiyo ajenda yetu kubwa, ndio ajenda ya CCM. Na wakulima wa Tanzania ambao wanazalisha chakula cha Tanzania ni wanawake. Zamani wanawake wa mjini walikuwa wanakaa sana ndani, siku hizi na wao wametoka, wanafanya biashara kabisa. Mabadiliko yanafanya nini? Yanaonekana. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nikushukuru tena kwa kunikaribisha.
Lakini nataka kuambieni akina mama wa Tanzania kupitia kwenu kwamba wasibabaishwe na watu ambao hawana hoja. Wewe tazama, juzi wamefanya mkutano wao wakamaliza, walipotaka kuunda kamati kuu wakaita baraza kuu, likakosa maana wamegawana, kila mtu na kipande chake. Mbowe akaenda na chake, Lissu naye akabaki na chake, kwenda kuita baraza hakuta, kumbe hakuna baraza. Sasa hicho chama ambacho kimegawanyika hivyo na wanagombania ruzuku ya 104 milioni, tuwape majaribio ya dola, tumerogwa. Tutakuwa tumechoka na amani ya Tanzania kuwapa watu ambao hawawezi kuongoza, tuwape Ikulu wakapiganie mle wao kwa wao. Ndio maana juzi niliwaambia Ikulu wataiona kwenye runinga. Na watu wale wakaniuliza runinga gani? Kasema Wasafi. Wao wanatazama Wasafi waone runinga, wakiona ya Dodoma waone inafanana Dar es Salaam, watashindwa kujua hivi ni ipi ni ipi, maana zinafanana. Hayo ndiyo mambo nitaka niwaambie. Lakini ndugu yangu hapa, katibu wa organization, amegusia mambo ya uchaguzi wa bunge. Ya urais tumeshamaliza, hayana mjadala. Mjadala huko kwa wabunge na madiwani, na wenyewe nao tunawatengenezea utaratibu mzuri tu, maana tulikuwa na mkutano wa jimbo, mkutano wa wilaya, basi watu ni wachache, basi inageuka pale inakuwa kama soko la hisa, yaani kila mtu anahonga, alafu hujui sasa aliyepata amehonga zaidi. Sasa tumesema hapana, wacha tuongeze watu ili wigo ule utupatie watu wanaokubalika katika jamii. Ndio hoja tu. Sasa tumesema mabalozi wa nyumba kumi wote watapiga kura ya maoni, na wale wajumbe wao wane kila ubalozi nao watapiga. Hata kamati za matawi za utekelezaji ngazi ya tawi za kina mama, za vijana na wazazi, na zenyewe zitapiga. Kilichobakia ni sekretarieti utaratibu, wanapiga pigaji, hiyo ni kanuni, lakini uamuzi wa kikatiba ni huo. Lakini kama alivyosema ndugu yangu Gavu, tafute wagombea wanaokubalika. Hawa ni viongozi wa watu, lazima waongoze watu ambao wanawakubali. Mtu mwingine anasema hivi, wako wangapi? Mimi nikiweka bilioni 3, nani amekwambia hiari? Wao wanafikiri kila kitu kinauzwa. Kweli? Mbona mapenzi hayauzwi? Hayauzwi, na nyinyi mnayajua na hayauzwi. Ndio maana unaweza kukuta tajiri kanyang'anywa mkewe na dereva wa bodaboda. Sasa ana hela. Nani anazo, bodaboda au tajiri? Sio kila kitu kinauzwa duniani. Kuna vitu havifanyi nini, hiari haiuzwi, na jamii inataka kupata viongozi ambao wanawapata kwa hiari. Ndio maana tunawaambia, lakini na nyie mwingine anagawa hela nyingi, tuna huyu naye amezitoa wapi? Maana msemo Japan Wanasema ukila rushwa Japan unajinyonga ukigundulika. Ukila rushwa China unapigwa risasi hadharani. Lakini Afrika ukiiba unarudi unaenda kwa wale unaowaibia wakuchague uongozi. Hapo ndipo tulipo. Maana mtu anagawa manoti hivi anakuwa ameyatoa wapi ili achaguliwe? Lakini tumekubaliana tutachagua wagombea watatu watatu kila nafasi. Na sifa moja ambayo haikuandikwa popote ni kukubalika katika jamii yako. Unagombea UWT, tuwe na uhakika kwamba UWT kweli wanakutaka. Sio kwamba wewe unatembea tu na mitungi ya gesi, unatembea na vitenge. Kama unataka kuwapa vitenge, si wape baada ya uchaguzi. Shukuru. Unawapa vitenge wa kuchagua. Na kila mtu anatoa. Sasa watachagua yupi? Wa vitenge vizuri zaidi au wa namna gani? Nadhani ni vizuri tuwe na chama ambacho kinajipambanua katika maadili. Na mimi kama makamu mwenyekiti wa chama hiki ndio msimamizi na mwenyekiti wa kamati ndogo ya maadili na msaidia Rais Samia. Sasa mimi na maadili tuna uhusiano. Mimi nimekuwa kimaadili. Mimi mwingine akaniambia usituletee maneno ya Nyerere. Nawaambia maneno ya Nyerere si tumekubaliana tumwenzi. Tena wewe unakataaje maneno yake? Na alitujengea nchi nzuri sana, ndio maana tunaheshimiana. Tungekuwa na nchi ambayo ni ya kununuana tu, tungekuwa tuheshimiana. Tujitahidi kadri inavyowezekana. Mimi najua kuna gharama ya uchaguzi, kuna kwenda pale unamtuma gavu, naenda ukanisemee pale, unampa nauli labda hiyo, lakini unatembea na manoti tu unagawa. Kuna nilimuuliza, sasa wewe unatembea sokoni unakuta mtu anauza mahindi, alafu unampa 50,000, alafu na mahindi yake uchukui. Sasa unamwambia umenunua nini? Problem. Kwa hiyo tujaribu kadri tunavyoweza kusafisha chama chetu kiwe chama kinachoheshimika, kwa sababu ni chama ambacho kitarithiwa na vizazi vijavyo. Tusikiwe, hiki ni chama chetu sisi, chama cha watoto wetu, ni chama cha wajukuu zetu. Baada ya maelezo hayo, sasa nina maswali. Kwanza, wangapi wanakubaliana na azimio la kumweka Samia Suluhu Hassan na Nchimbi kwa mgombea? Kwa hiyo hapo tuna tiki. Kazi inayobaki ya wabunge na madiwani tutaelewana tu huko mbele ya safari, lakini huku juu huku tumemaliza. Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe wa UWT, niwashukuru tena, mna mada zitafuata, na mimi nisingependa nichukue muda mrefu wa mada. Kwa hiyo nimalize kwa kuwashukuru tena kwa kunisikiliza, lakini niseme UWT mara, UWT mara, kazi iendelee. Labda niseme ile ya Mary Chatanda, UWT moto. Sijui nimeisema vizuri, potelea mbali. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kongamano limefunguliwa.